Namshukuru Rais Magufuli, ametoa watu wa nchi zingine za wenzetu majirani walifunga makanisa, misikiti, lakini yeye alituachia tuende msikitini, kanisani, tuende tumuombe Mungu. Nashukuru corona sasa hivi kidogo tuna ahueni. Kwa hiyo nashukuru unaweza kusaidia shule zetu na vyuo vimefunguliwa. Naomba Mungu, naomba Rais Magufuli aweze kutoa tamko lake jingine, shule zifunguliwe, kwa sababu kukaa nyumbani hatupendi watoto, kwa sababu vitu na maarifa vinapungua. Tunataka tuende shule tukaongeze maarifa, tujitambue, tuje kuwa tuokoe taifa baadaye.
Safi sana, safi sana Seni Edwin. Lakini ukiachia mbali na swala la elimu, labda pengine wewe kama mtoto, hii GTV Media pengine uliweza kuifahamu mwanzoni kutokana na kwamba leo imekufuata, hujaiona, labda pengine ni ngeni?
Niliona ngeni lakini nilitambua kwa sababu nanilia mzazi wangu aliniongoza na alinishauri niangalie GTV Media inayopatikana GTV Media kwa inapatikana YouTube kwa GTV Media.
Ya, asante sana. Huyo tulikuwa na Seni Edwin ambapo ameweza kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na jopo lake la mawaziri wa afya pamoja na waziri wa elimu, ambapo wameweza mpaka sasa leo tarehe 1 Juni ambapo tunaweza kuona kabisa form 6 na watu wengine wanachuo wameweza kuhudhuria shuleni na mpaka sasa hivi nadhani wanaendelea na masomo. Ya, huyo alikuwa ni Seni Edwin, labda tunaweza kumsikiliza mtoto mwingine. Tamka jina lako, unatokea wapi, unasoma shule gani?
Kwa jina naitwa Kennedy Salum, nasoma shule ya St. Anne Marie Mbezi Kimara kwa Msuguri.
Ya, ni kitu gani ambacho unapenda na ni kitu gani ambacho unafurahia mpaka sasa kuwa nyumbani?
Sifurahii chochote, bali nafurahia kuwa shule, kupata elimu. Kukaa nyumbani inaweza kukufanya ufeli mitihani yako, maana wengine wanakaa nyumbani lakini hawasomi.
Wewe kama mtoto mdogo, hili janga la corona limekuathiri vipi?
Imeniathiri sana kielimu.
Kielimu kivipi? Yani ni kwamba then kuna material ambayo yamepungua au kuna vitu ambavyo unaona kwamba vimeongezeka, kwamba labda pengine ulikuwa unakula kila siku mafuta unafanya nini? Huoni kama vile umeongezeka mpaka sasa umeweza kukaa na wazazi wako kwa muda mrefu tofauti na ungekuwa shule
Haijalishi, janga la corona limetufanya sasa hivi tuwe nyumbani.
mwe nyumbani? So wewe ungependa kuiambia nini serikali mpaka sasa hivi unavyoona wameamua kuruhusu wanavyuo pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita kwenda masomoni? Kwa nyinyi ambao mmebaki majumbani, unapenda kumwambia nini waziri wa elimu au rais wako pale atakapokusikia, unapenda kumwambia nini?
Si napenda kumwambia.